Inna dina inda Allahi lislam, hakika dini bora yenye mfumo wa maisha mwanana mazuri yenye upendo na amani, full shangwe, ni dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira lislami dina, na yeyote mwenye kufuata mfumo usiokuwa mfumo wa Uislamu akaishi maisha yale ambayo waliishi kabla watu kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, falan yuqbala minhu, mtu huyo na mfumo wake ambao uko nje na mfumo wa Uislamu hatokubaliwa huo mfumo wa hiyo dini yake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na mtu huyo atakuwa siku ya mwisho ni katika watu waliopata hasara kutokana na kutoenda sambamba na maisha aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akamsifu Nabii Muhammad, akamweleza Nabii Muhammad katika suratu Ali Imran, fabima rahmatin min Allah, kwa ajili ya rehma itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linta lahum, wewe Nabii Muhammad umekuwa laini, umekuwa mpole, umekuwa ukihubiri amani na utulivu, umekuwa ukihubiri mshikamano, upendo. Linta lahum, umekuwa laini. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ungekuwa jeuri, kiburi, msusuavu wa moyo lamfadhu min haulik, watu wasingefata dini yako, wangelikupuka, wangekukimbia watu, wasingeingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Watu wameingia, wameupenda Uislamu, wameipenda dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ramani na jiografia aliyokuwa nayo Nabii na body language aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamekipenda hicho tu kwa Mtume, hawajapenda uzuri wa Mtume, hawajapenda namna pengine, wamependa matendo, huruma, upendo, amani aliyokuwa akihubiri Nabii Muhammadin, wala si jambo lingine la aina yoyote. Wala hakuna propaganda leo watu wakasema Uislamu ni dini ya ugaidi. Ugaidi wewe. Uislamu ni dini inayokandamiza haki, wewe ndio unakandamiza haki. Uislamu ni dini isiyopenda maendeleo. Hapana, Nabii Muhammad ni mtume wa maendeleo, kiongozi aliyekuwa akipenda maendeleo. Waislamu hawakusoma? Hapana, Waislamu wamesoma kwa sababu mtume wao Nabii Muhammad amesoma. Na aya ya kwanza kabisa katika wahai wa Mtume Muhammad ilikuwa inahamasisha slogan na legacy yake ni kusoma, elimu kwanza. Ikraa bismi rabbika alladhi khalaq, soma ewe Nabii Muhammad kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Haya ndiyo yanayotakiwa yafahamiwe, wala sio mambo mengine. Mtume alikuwa msamehevu, ukimkosea anaombeka msamaha. Mtume ni mtume wa amani. Hata katika siku moja anawaswalisha watu wake akiwaambia, istawu sufufakum waatadilu watarasu rahimani Allahu wa iyyakum. Watu wakipanga safu, mtume akitumia bakora yake kuwapangisha watu safu, wanyooshe safu vizuri. Akamgusa mmoja katika maswahaba wake tumboni. Yule sahaba akamwambia Mtume, aujaatani ya Rasulullah, umenitia maumivu, umenumiza Mtume, umenumiza ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini si kwamba kaumizwa kweli, alikuwa na lengo lake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mpole, msikivu, msamehevu, mpenda watu, mwenye upendo. Akampa sahaba yule bakora yake, akamwambia aukidhi, nilipiza na wewe kisasi pale nilipokuumiza, haya niumize na wewe. Mtume akafunua tumbo lake, Yule sahaba alivyoona tumbo la Mtume akaenda akalibusu, akamwambia basi alhamdulillah. Sahaba akafaharika kwamba leo ngozi yangu, mdomo wangu umebusu tumbo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alikuwa anampa fimbo ile alipize kisasi. Mtume alikuwa hataki kumkera mtu, hapendi kumuudhi mtu, hapendi kumtia mtu stress. Je, mimi na wewe wafuasi wa Mtume tunaodai kwamba ni mashabiki wa Mtume Muhammad tunaishi maisha hayo ambayo aliyokuwa anaishi Nabii Muhammadin? Homework, kila mmoja atajijibu mwenyewe. Na dalili ya kwamba Mtume alikuwa ni msamehevu, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad, ya ayuha nabiyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina wala yaktulna auladahunna wala ya'tina bibuhtani yaftarinahu baina aydihim wa arjulihinna aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'ruf fabayihunna Allah. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakapokujilia wanawake matatizo, wana matatizo wanawake, watakapokujilia wanawake hawa, wanawake hawa ambao Mtume Muhammad ametusia istausu bin nisai khaira, shikamaneni na wanawake kwa khairi, sio mada yetu, lakini wakikujilia wanawake yubayinaka, wakitaka kukubai, kufungamana na wewe, kukupa ahadi kwamba hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Ya Rasulullah, tumekuja hatumshirikishi Mungu, tuko tayari kuungana na wewe katika sera zako za upendo, amani, utulivu, mshikamano, na sisi hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala hatutoiba, wala yasrikna, wala hawaibi, wala yaznina, wala hawatozini, wala hawatoua watoto wao waliokuwa wanawazika wazima wazima, wakizaa mabinti wa kike, wala yaktulna auladahum, wala hawatowaua watoto wao, lakini wala hawatofanya uzushi ambao wanaozua kwa mikono yao na miguu yao, uzushi. Lakini hawatakuasi ewe Nabii Muhammad kwa jambo lolote. Je, unatakiwa watu hao watakaokuja kufungamana na wewe na kukusapoti katika sera yako ya amani na utulivu, upendo, mshikamano, ufanya nini? Fabayihunna Allah, fungamana nao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakubalie ahadi yao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Haya ndio mafundisho ya Uislamu yaliyokuwa yakielekezwa na Allah tabaraka wa taala kupitia kwa kiongozi wa ummati huu, umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akiashiriwa na kuelekezwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aishi maisha gani na aliishi maisha gani, ili sisi Waislamu wengine tunaojinasibu na Mtume Muhammad tuishi kama alivyotutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao ndio mwezi aliyezaliwa yeye Nabii Muhammad. Tunayenzi vipi haya? Tunaisoma vipi amani na utulivu kama sera aliyoletwa kwayo Nabii Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, muda umekwenda, mambo ni mengi, mada ni ndefu. Insha Allah, idha kanat alhayatu baqiya, tutaendelea kuelezea katika juma zijazo pindi uhai ukiwepo. Tuchukue haya, na hii ndio falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tukiendelea kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad, tujitahidi kujipamba na tabia njema.
Alizokuja nazo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wahada wa sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.